الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين وسيد الآخرين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Almannan ambaye ni Azza wa Jalla, ametukuka katika kila sifa zilizokuwa zimekamilika, hana mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu katika kila hali, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, siku ya leo tumekutana tena katika darsa zetu ambazo tunakumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri yawe faida kwetu sisi katika ulimwengu wetu tunaoishi wa duniani, lakini pia iwe ndiyo sababu tukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika salama na amani, na Mwenyezi Mungu inshallah kwa mapenzi yake na utukufu wake atuingize katika pepo yake tukiwa salama na amani. Na alhamdulillah, ndugu zangu, leo tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, na alhamdulillah Ijumaa hii ambayo leo hii tumesali, basi zimebakia takriban kama siku chache tukaumaliza mwaka wa Kiislamu, tukaingia katika mwaka mwingine ambao ni mwaka ambao Allah subhanahu wa ta'ala akitudiriki kwa uwezo wake tutaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Ni jambo la kushukuru sana, ni jambo la kufurahia ndani ya nafsi yako ikiwa Mola wako subhanahu wa ta'ala amekupa afya, amekupa wakati wa kuweza kuyatekeleza. Lakini pia muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie katika mwaka unaokuja mambo ya khairati, mambo mbalimbali Mwenyezi Mungu akufungulie, akupe nguvu, akupe uwezo wa kuweza kutekeleza ibada zake ukiwa katika hali iliyokuwa salama na amani. Lakini pia ndugu zanguni, leo hii nataka mimi na nyie ndani ya kumaliza huu mwaka wa Kiislamu, lipo jambo nataka tuzungumze mimi na nyie katika wakati huu wa Ijumaa hii, Ijumaa ambayo tunaizimaliza maliza, Ijumaa zimebaki chache tuingie katika mwaka mwingine. Ipi kitu chetu nataka tukusudie leo? Nilichokikusudia ndugu yangu siku ya leo, chukua maneno haya, atakalo Maanani huwa, yani lile ambalo analolitaka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala huwa linakuwa. Akitaka Mola wako uwe fulani utakuwa, akitaka Mola wako uwe nani utakuwa, akitaka Mola wako akuruzuku mtoto atakuruzuku, lakini pia akitaka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mali atakuruzuku, lakini pia Mola wako akitaka akuruzuku cheo chochote Mola wako atakupa, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muweza na ndiyo ambaye ana uwezo wa kutupa yale ambayo yamefichikana katika vile ambavyo sisi tulivyoona. Na hili tunalipata wapi? Ni lazima tutazame tunapata ili kupitia wapi? Tunapata kupitia mafundisho sahihi ya kitabu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Surat Al-Baqara aya 117. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume, lakini pia ananieleza mimi na wewe ambaye wakati huu unanisikiliza. Nisikilize uzuri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu ukae uone Mola wako kama hajakuweka pale ambapo anapotaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa idha qada wa idha qada amran, na anapopitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala qada. Wanaochuoni walipokuwa wanalifasiri neno qada wakatumia maneno mawili, qada kwa tafsiri ya kwanza kwa maana ya irad, lakini tafsiri ya pili kwa maana ya qudra, yani kwamba irada kule kutaka, lakini pia qudra kwa maana ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anatueleza bwana mkubwa huyu alipokuwa akiyatazama maelezo uzuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliposema wa idha qada, lakini pia nyuma yake ametumia idha, kwa maana anapopitisha Allah Subhanahu wa wakati wowote, yani Allah anapopitisha jambo lake wakati wowote, akitaka Mola liwe linakuwa. Kwa nini? Wa idha qada amran, anapopitisha amri.
Amri kwa maana ya jambo, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshalikadiria, tayari ametaka liwe hilo, anakuwaje? Fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Msikilize, Allah anasema fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Anaileta fau, lakini pia anaileta innama. Wanaita hiyo wataalamu kwa maana ya qasrul habis, kwa maana ya kafatan wa makfufa, lakini pia imefungamana na fau. Fa innama, hakika si vinginevyo, hakika si vinginevyo, hicho ambacho Allah alichokipitisha, hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria kiwe. Yaqulu lahu kun fayakun, usema Allah subhanahu wa ta'ala, ewe jambo kuwa na linakuwa, kun fayakun. Na amri yake Allah baina alkafi wan nun, na amri ya Allah ipo kati ya kaf na nuni. Kwa maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha kwa kusema kuwa jambo na linakuwa, kwamba hakuna mjadala, hakuna ambacho kitakachopinga. Ndugu yangu, sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wako akitaka yawe yanakuwa, kwani Mola wako ndio amekadiria, Mola wako ndio anayeweza kupitisha. Hakuna anayeweza kupitisha isipokuwa ni Azza wa Jalla subhanahu wa ta'ala. Usipate faza, usihuzunike, wala usiwe unaghubika katika kuumia na kupata shida kwa kukikosa kile ambacho ulichokitaka. Mola wako atakupa kizuri zaidi ambacho wewe hutokifikiria, kwani Mola wako ndio ambaye anayepitisha majambo yote. Mola wako akitaka yawe yanakuwa, asipotaka Mola wako hayawezi kuwa. Tazama uzuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatunasihi, anatupa faida ambayo tukikaa tukaifikiria kwa makini, ipo faida kubwa utakuwa umeichukua ndugu yangu. Ewe ambaye leo hii unahuzunika kwa kukosa mtoto, Mola wako akitaka upate mtoto utapata. Wapo watu, tena sio watu, wapo mitume, wapo manabii walikuwa na umri mrefu, lakini Mola wao subhanahu wa ta'ala akasema sasa ndio wakati wa kupata mtoto, na wakapata watoto. Usihuzunike, Mola wako akitaka jambo linakuwa, atakalo manani huwa. Mola wako akitaka linakuwa tu, kwani ndio kazi yake na ndio uwezo wake azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wewe ambaye unahuzunika kwa kukosa riziki, unahuzunika kila siku, hali yako ni ngumu, ndugu yangu usihuzunike sana. Mola wako bado hajataka. Mola wako akitaka, wakati wowote utakuwa mtu, utathaminika, utaheshimika. Inawezekana leo huna thamani, huna heshima, huna kitu chochote, ndugu yangu, Mola wako atataka. Akitaka Mola wako litakuwa bila mashaka, kwani Mola wetu subhanahu wa ta'ala yeye ndio ametupitishia katika kila ambacho sisi tumevubikwa katika ubongo wetu hatuoni. Mola wetu anatuona na anatujua, kwani yeye ndio ambaye ametuumba. Na yapo maneno ambayo sisi wanadamu tunafikiri, inaweza ikafikia wakati mwanadamu akajiona yeye kana kwamba ana uwezo mkubwa kumshinda hata Mola wake. Subhanallah, ni mtihani ndugu yangu. Mola wetu anatujua sana kushinda sisi ambavyo tunavyojijua. Mola wetu ndo ametuumba na Mola wetu ndo ametuleta katika ulimwengu wa dunia. Yeye ndo ametupangia kila kitu. Ukiona alijafika wakati wako bado, ukifika wakati wako utapata. Wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na inapofika wakati wako, ikifika zama yako ndugu yangu ya jambo lako, Mola wako husema kuwa na linakuwa tu, wala halina kificho na wala hakuna ambaye atakayezuia kile ambacho Mola ameshakipitisha. Lakini pia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza tena katika surati Yasini aya 72, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Kaanza moja kwa moja na innama, anaileta kafatan wa makfufa. Innama yaqul, innama amruhu, hakika si vinginevyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile Allah alichokuwa tayari amekipitisha, chochote Allah ambacho amekipitisha akataka. Innama amruhu idha arada shay'an, katumia neno idha arada, katumia kilma kama kule nyuma, anapotaka azza wa jalla, kwa maana ya qadha, anapotaka lipite jambo. Tena idha arada shay'an, anapotaka chochote katika kitu, katumia kilma cha shay'an, kwa maana ni vitu vidogo sana ndugu yangu. Ukiwa unafikiria Suala la kukosa kula, ndugu yangu, kwa Mola wako ni kitu kidogo sana, lakini hata ukimfikiria mtoto kwa Mola wako ni kitu kidogo sana, lakini hata ukiufikiria uongozi kwa Mola wako ni kitu kidogo sana, ni kitu dhalili sana. Idha arada shay'an, anapotaka Mwenyezi Mungu shay'an, yani kitu tu, kitu chenyewe kidogo, sio kitu kikubwa sana. Kwako wewe, mimi na wewe, inawezekana vikawa ni vitu vikubwa sana, lakini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni vitu vidogo sana, vitu dhalili, vitu ambavyo Mola wetu akitaka vinakuwa hivyo hivyo. Atakalo manani huwa, atakalo manani huwa. Ewe kiumbe tulia, ewe kiumbe tulia, atakalo manani huwa. Udhaifu wako huwa udhaifu wako, usivunje utu wako. Ndugu yangu, ewe kiumbe tulia, atakalo manani huwa udhaifu wako, usivunje utu wako, usije ukadhalilika ukawa huna thamani, huna heshima kwa kukosa kufikiri thamani ya Mola wako aliyokupa. Kila jambo lina wakati wake, kila jambo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amelipangia liwe hivyo, likifikia tu utaona limekuwa, na wala hakuna kificho na wala hakuna wa kuzuia, kwani Mola wako tayari ameshalipitisha. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuwa na linakuwa. Yani Mwenyezi Mungu anasema kuwa na linakuwa, linakuwa halina kificho. Inawezekana umetumia wakati mwingi sana katika maisha yako, umepambana miaka 10, miaka 20, miaka 30, umekwenda sehemu mbalimbali. Inawezekana kila siku unasafiri, mara umekwenda nchi mbalimbali kwenda kutafuta riziki, kwenda kutafuta maisha yako, lakini kule unapokwenda kila siku bado hujapata mafanikio. Ndugu yangu, Mola wako bado hajakadiria katika hizo safari zako zote unazokwenda. Inawezekana safari moja tu ikaja ikakusababishia mafanikio ya maisha yako yote, kwani huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa anaishi katika mji wa Maka alikutana na vitimbi vingi, alikutana na gharka nyingi, lakini tazama alipoenda katika mji wa Madina, Mtume alinawiri, Mtume alipendeza, na mambo mengi katika mji wa Madina yalikuwa yamesimama vizuri na yalisimama yakawa madhubuti. Ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, atakalo maanani huwa Mola wetu akitaka yanakuwa, wala hayana kificho na wala hakuna atakayezuia. Kuna watu waliwazuia watu, lakini Mola aliposema liwe linakuwa tu. Inawezekana umekutana na kebei nyingi, umekutana na dharau nyingi, kwa sababu ima ulisoma ukakosa kazi, lakini Mola wako baada ya miaka 5 Mola wako akakuletea kazi. Sasa ukipata hiyo kazi, mkumbuke Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho alichokuwa amekuweka pending katika wakati fulani. Kila jambo lina wakati, Mola wako akitaka liwe linafika. Ukiona kwako wewe bado halijafika, ujue kuna mtu mwingine amelipata. Akilipata huyo, kwake likiisha litakuja kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia pale ambapo anapoyapitisha majambo yake. Ndugu yangu, tunatakiwa tuvumilie, kwani atakalo manani huwa. Ewe kiumbe tulia, ewe kiumbe tulia, atakalo manani huwa. Udhaifu wako usivunje utu wako. Kuwa dhaifu isije kusababishia kuvunja utu wako, ukaanza kwenda kufanya mambo ya ajabu, kufanya shirki, kufanya mambo mabaya mabaya, mambo ambayo yatakufanya kwanza utoke katika imani, lakini pia yatakufanya ushuke thamani yako mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tulia, tulia, tulia. Kile unachokifikiri kwa Mola wako ni kidogo sana. Njaa ya leo isikuumizie mpaka miaka 20. Vumilia leo ili uje kustarehe katika miaka 20 ijayo. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo ya kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, atakalo manani huwa, akitaka Mola wetu linakuwa, asipotaka Mola wetu haliwezi kuwa. Hata kama wanakuhusudia, Mola akitaka usihusudiwe hautohusudiwa. Na hata kama wanakuroga, hata kama watafanya kila jambo, lakini Allah akisema huyu hafanyiwi, haliwezi kuwa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya kumpenda Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wama alayna illa albalaghul mubin wal afwa minkum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.